Usishangae. Amen. Amen. Karibuni tuketi. Bwana asifiwe. Kuna mwanaume anakuja kukutana na wewe kimwili kwenye ndoto. Na hivi ninavyoongea na wewe namuona ndani yako. Amekaa na wewe kwa kipindi kirefu na anakutisha, anakuambia mimi sitaki mambo ya kwenda kwa huko kwenye makanisa ya Kikristo.
Ndio.
Na jana usiku ulipata shida sana, ulikuwa unatamani kukucha haraka uje kanisani.
Ndio.
Ukimpenda Nabii Olivia, ukampenda sana Bwana Yesu, ukajiunganisha nao katika ulimwengu wa roho kupitia baba yake Reverend Edward Amri, shetani hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako. Hawezi. Wewe Sharifu, unafanya nini kwenye mwili wa dada?
Nampendaga. Nampendaga.
Sharifu, unafanya nini kwenye mwili wa dada?
Nampendaga.
Unampendaga, unamwoa, umemfungia maisha yake siku zote. Usiondoke kwanza, tunaongea leo, maana wewe umenizomea saa nyingi. Sharifu, toka haraka kwa jina la Yesu. Huyu ni mke wa Yesu sasa hivi. Wewe hujui huyu ni mke wa Yesu? Kwani ulikuwa hujui? Toka! Fanya haraka. Mwachie, anaenda kufanikiwa, anaenda kupata kazi, anaenda kuolewa, tena harusi yake itakuwa nzuri. Tunamwimbia anameremeta, Sharifu leo anaondoka. Anameremeta. Sharifu naye anacheza. Ngoja. Ngoja. Sharifu anacheza naye. Anameremeta. Anameremeta. Bi harusi anameremeta. Na Sharifu anakimbia. Sharifu anakimbia. Anameremeta. Ngoja kwanza tumpe Sharifu. Sharifu, ondoka. Ondoka, nataka kumwimbia wimbo anameremeta. Toka kwa jina la Yesu. Jisalimishe kwa Bwana Yesu. Haraka rudisha maisha yake na uondoke sasa hivi. Chini kwako ni uko kwenye kisiwa. Jivue na uondoke. Toka. Kucheza. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Amen. Toka, achia tumbo lake katika jina la Yesu. Leo anapokea uponyaji.
Kizazi changu kinaduma. Ah, kizazi jamani.
Leo anapona katika jina la Yesu. Kizazi kipya. Mpeleke kule. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya